Guys, there is this video yenye ina trend sana hapa kwa mtandao ya msichana mwenye yuko Saudi Arabia na mwarabu wake mwanaume and nimeangalia hiyo video and I'm like, who could do this? This girl, huu mwanamke, acha nisimuite girl, ni mama akionekana anaonekana ni mtu, I think she's 35 and above. So ni mtu mwenye ako na miaka yake. So I think huu mwarabu wake, huu mbaba ni kama alikuwa anamsumbua msumbua. And ukiangalia vizuri kwa hiyo video, I don't want to judge her, ni kama ni kitu ilikuwa ime happen for so long. So akasema achukue simu yake aiset mahali ndio huu mbaba cause alikuwa amezoea kuingia ingia pale kila wakati. Akasema ni vizuri aset ile simu yake ndio akiingia pale ampate akifanya usafi wake, alikuwa na vacuum. Akikuja tu kumshika mshika that itakuwa recorded and that what this lady did. Akaeka simu yake vizuri, alafu sasa kwa ile video huo mwanaume anaonekana akikuja anaingia, alafu yani anaingia anaanza kumshikashika. Remember ile vacuum cleaner bado inalia, kwa hivyo hata mtu mwenye uko huko nje anajua tu ule msichana anafanya kazi yake, ana vacuum, but behind the scene mambo ni tofauti, kwa sasa ule mwanaume amemkuja amempata akivacuum, so ule mwanamke ile tu kujaribu kujizuia, anaacha ile vacuum cleaner bado iki vacuum, yani as in ikitoa ile makelele. So unajua vacuum cleaner zinakuanga na makelele, especially zile za Gulf, sijui za nchi zingine, but kuna zile vacuum cleaner zenye zozo zinatoanga sauti kubwa. So huo mwanaume anakuja anaanza kumshikashika, anamlalisha chini, anaonekana akimshika matako, yani hata ni kama anaingiza vidole huko ndani. And guys, it's so sad kuona yani huu mwanamke yani venye anafanya hivi anafanya hivi. Let me tell you guys, mi nimefanya kazi kule Uarabuni, but the first thing maybe I can advise mtu mwenye maybe ataenda huko ama you know this can be helpful. Maybe kama si wewe nita advise, maybe unaweza chukua hii video na maybe usikie mtu anaenda Gulf umpatie hii video. Kitu ya kwanza, let me tell you, ukipatikana pale Gulf umelala na mwanaume wa mtu, hiyo inakuanga kifo. Those people, they will kill you. Wale watu wako na wivu kama sisi guys, mnajua sisi venye tuko na wivu. Kama mimi niko na wivu mbaya sana, if I see my man with someone else, yani kitaeleweka. Sasa hapa si venye nasikianga watu wengine wakisema sijui huo mwanamke ni bwanako alikuwa amemtafuta, nyefu nyefu zilienda zikaenda. You know, I would not want to know. Kama ni kutamba kanatamba tu kabisa kabisa. So wale watu pia venye sisi tuko na wivu, that's how they are. Na kwanza wale wako na wivu kabisa, cause kitu ya kwanza ule mwanamke anakudharau, anakuanga wale watu wanakuanga wamedharau watu weusi sana. Yani akikuangalia tu hivi huo mwanamke anakudharau, anashindwa hii ni kama nini. Na wale wanaume wenye wako kule wanakuonanga, wanaonanga wanawake weusi, wanasema hii ni kuku ya kienyeji. Wanawake wao ni broiler, lakini sasa ule mwanaume akiona mwanamke mweusi anasema hii ni kuku ya kienyeji. Guys, mnajua kuku ya kienyeji venye inakuanga tamu. Hakuna mtu mwenye haezi taka kukula kuku ya kienyeji, ni tamu, ni tamu. Lakini wale wanawake wako na ile chuki like, yani ule mwanamke anakuonanga kama we ni mtu mchafu, we ni mtu mweusi, we si mtu mwenye hata unafaa kukua karibu na wale kukula na wao. Guys, hata ukisikia stories zingine kama za Saudi Arabia, wale watu unapatanga hata mtu anakupatia sahani yako, ukuwa unakulia kwa hiyo sahani na unako na kikombe yako, uko na mahali unafaa kulala, yani uko na vitu zako separate na vitu zao. So wale wanawake wanaonanga wa Afrika most of the time wakiwa watu wachafu, si wote, kuna watu wazuri. Mimi hata kuna familia nilikuwa nafanyia kazi, tulikuwa tunakula hata sahani moja, but kuna wengine namba kubwa 90% or 99% wale ni wale watu wenye wanaonanga Africans, especially wanawake wa kule, wanaona mwanamke mweusi wanamwona kama ni takataka ama kama ni mtu mchafu kabisa. Hivyo ndio wanaonanga guys. Hata utasikia ule mwanamke akikwambia uoge, anakuangalia tu hivi, anaona hiyo weusi wako, we umeng'ara, we mwenyewe unajiona umeng'ara, but huyo mwanamke atakwambia fanya nini? Atakwambia oga, si ati hujaoga, atakwambia oga. So the moment ule mwanamke in case asikie hivi ati unalala na bwanake, my friend, ule mwanamke atakuua, either atakuwekea dawa Ama atachukua kitu akugonge akuue, ama atakuchukua aende akuulie mbali ama akutupe mbali. That's how those people do. Yani hivyo ndio wanakuanga. So acheni niwaambie kitu moja. Mimi nimefanya kazi pale. And let me tell you, kupendwa, wale wanaume lazima utapata mtu anakutongoza. That is the fact. That is the fact. Utapata ule mwanaume wa pale ile nyumba anakutongoza. Mi naambianga mtu hivi, ule mwanaume akikutongoza, kitu ya kwanza, ukishafika kwa ile nyumba, ule mwanaume mume usiwahi muonyesha meno, eh? Usiwahi muonyesha ati like unacheka cheka na yeye. No. Kuwa mtu mwenye ako, ukifika pale, eka sura ya kazi. Sura ni ya kazi. Usichekacheke na yeye, eka sura ya, yani kila wakati hata acha asemange wewe unakaanga tu umekasirika, acha aseme hivyo. Eh? Lakini wewe unajua kitu yenye unafanya. 'Cause usipomwekea sura ya kazi uanze kumuonyesha meno, huo mwanaume atakuwa tu anakuchezea kila siku. Kama huo mwanamke nilikuwa naona anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ha? Ule mwanamke ni mjinga. 'Cause let me tell you my friend, mimi nikitoka pale ule akikuja kunishika tu hivi, nishaenda nasema hata sitaki kazi. 'Cause nikifikiria ile siku nitashikwa ama mtu akuje bahati mbaya apate huo mwanaume hapo akinishikashika, nijue nitauliwa. Before your time ifike my friend, acha nikuwe nimeenda. Acha nikuwe nimeenda na miguu ya mbele. Siwezi kaa pale, hata heri nitoroke, nikemboi. Nikuwe nikemboi, niende nitoke kabisa hata kama sina passport. But nisikae pale, ule mwanamume akuwe anakukula. Na ujue wale watu wanakuanga wajaja. Atakukula tu lakini anataka ajifiche. Hata kama ni kijana wa ile nyumba. Unajua kuna wengine si lazima akuwe ni bwana ya hiyo nyumba, bwana wa hiyo nyumba. Anaweza kuwa ni kijana wa pale. Ndio anakutongoza. Wewe na yeye na ujinga zako unaenda kufanya kama ule msichana anafanya hivi, anafanya hivi, ati ana record. Kurecord si vibaya, ni vizuri tena sana kurecord. Na tena nasemanga urecord na uachilie hiyo record ukiwa kwa ile nyumba. My friend, wanakuua. Guys, ni wasichana wengi tumeona wameuliwa pale Saudi Arabia. Guys, even I remember kuna this by this, sijui nilifanya nini hiyo nini yangu ikapotea. Telegram yangu kuna msichana alikuanga pale nini pale Saudi Arabia. Huyu msichana alipatikana na bwana ya wenyewe. Unajua ule mwanamke wa pale nyumba, ile nyumba alimtafutia wanaume. Yaani ule mwanamke unajua aliekelewa nini? Aliekelewa chuma hapa inakaa, sasa nitawaambia ni chuma gani. Unaona hizi chuma zenye zinaekanga, nitawaambia ni chuma kama gani. Kuna chuma kubwa inakaa hivi, Ya round inakaa hivi, ilikuwa imeekelewa hapa. Wale watu wakachukua kitu kubwa kama ile inaitwa aje hii ya kugoga mawe. Ile kitu ya kugoga mawe inaitangwa aje watu wenye huwa mnajenga. Wakaichukua na hiyo nini imeekelewa hapa juu. Akaambiwa usitingize kichwa, amekaa hivi. Nakwambia hiyo ikagongwa hapa kwa kichwa, pa! Msichana wa wenyewe hata hakuongea. Alianguka tu. Alianguka tu. Alikuwa ameketi lakini sasa alilala tu. Na hiyo ikaishia hapo. Mwingine nimemuona kukatwa mapanga. Yaani amekatwa mapanga, let me tell you. Huh? So guys, I'm sorry for that. Nilikuwa interrupted. So huo msichana mwingine nilionanga alikatakatangwa mapanga. Alipelekwa mahali, akakatwa, akakatwa mpaka akakufa. So ndio nawaambia wale wanaume wa kucheza na wanaume wa Mwarabu. Guys, si hata tu wa Mwarabu. Si hata hapa Kenya tumeona watu wanauliwa. Kucheza na ume za watu. Ukicheza na mwanaume wa wenyewe utaabulia patupo. So hii video imefanya nione okay, huyu msichana it's not good, namuelewa, but angefanya kitu tu ule mwanaume hata asimkaribie, afai hata ati kukua pale ana record. In case of anything mtu aingilie pale hata kama ana record. Hiyo video hata ukiiona tu my friend, hutaamini like yani hata kama atasema ni rape, hakuna mtu ataamini ni rape. 'Cause hata vyenye anafanya hakuna mtu mwenye atalipiwa afanye hivyo. Lazima unajikaza ukijaribu kuhepa ama ukijaribu kutoroka, lakini tu yeye analalalala tu pale, ule mwanamume ashinde tu pale anamdaradara. Yeah, so guys, let me create my Telegram page at TNC Kenya, ndio tukue tunaweka hizi video chafu chafu huko, alafu na warifa huko mkuwe mnaenda kuona, 'cause you know for nimekaa I think for 2 months bila Bila Telegram page. Yeah, but hii video ukiitaka iko at the Ivano TV kwa Telegram iko huko. So utaiona huko for the time being, but na create page tu, nikicreate na kuja kuambia nisha create na nimeweka hizo video huko. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.